Mtangazaji wa soka muda mrefu na mtangazaji wa soka ambaye ni kinara na of course anafanya vizuri hasa katika suala la football commentating, namzungumzia Baraka Hudson Mpenja, moja kati ya watu ambao wanaleta mvuto hasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Leo ameibuka na pongezi ama sifa, akimwaga sifa za wazi, sifa za kipekee kabisa kwa mchezaji Stephane Aziz Ki, nyota wa Burkina Faso ambaye ameonyesha kuwa na kiwango kikubwa sana na kiwango kizuri katika michezo aliyocheza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini katika michuano ya kimataifa. Na moja kati ya kitu ambacho amekithibitisha hapa ni namna ambavyo mchezaji huyo alivyo mahiri katika kutengeneza nafasi, lakini pia katika kupachika magoli wavuni, na of course ana vitu vya kipekee ambavyo vinamtofautisha yeye na wachezaji wengine wengi ambao wamekuwa wakicheza katika nafasi yake. Moja kati ya wachezaji watulivu, moja kati ya wachezaji ambao wana jicho la kuangalia wapi mpira uende katika eneo la mpinzani, na hapana shaka amethibitisha na anaendelea kuthibitisha hivi sasa akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ni mchezaji ambaye yuko katika hatua za mwisho kabisa za kumaliza mkataba wake dhidi ya waajiri wake hao Young Africans. Mkataba wa Stephane Aziz Ki na Young Africans unatamatika mwishoni mwa msimu huu, ikisemekana kwamba ni mchezaji ambaye of course atarejea tena katika viunga vile vya ASEC Mimosas, lakini pia target kubwa ni kwenda kucheza ligi kuu soka pale nchini Ufaransa, moja kati ya ligi ambazo ni kubwa duniani na zina nafasi ya kipekee, nazungumza Serie A. Lakini tukiachana na taarifa hizo za yeye kuondoka, taarifa ambazo zinatoweka hapa hadi kufikia hivi sasa ni juu ya ubora aliokuwa nao Stephane Aziz Ki unaoelezewa na Baraka Hudson Mpenja. Huyu mtangazaji anaeleza kabisa kwamba ukiachana na Clatous Chota Chama nchini, basi Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa pili mwenye kipaji kikubwa na cha hali ya juu kwelikweli, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, na of course ni kitu ambacho ama ni taarifa ambayo inaweza ikawa ina make sense kwa namna moja ama nyingine kutokana na aina ya mchezo ambao na hii ni kutokana na aina ya mchezo ambao aina ya mpira ambao amekuwa akiuonyesha katika pichi na amethibitisha ubora wake katika mechi kadhaa ambazo yeye ndio alikuwa ni mwamuzi ama ni mtu ambaye ameamua mechi. Tunamzungumzia key player katika baadhi ya mechi ambazo amecheza, na of course tunaweza pia tukatanabaisha na tukaweka wazi juu ya mustakabali mwema ambao yuko nao Stephane Aziz Ki ndani ya viunga vya Young Africans. Upo uwezekano pia wa Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba wa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kiasi cha fedha kingi sana kinahitajika ili mchezaji huyo aweze kuongeza mkataba, na of course ni katika wakati ambao ni mzuri, ni katika wakati ambao pengine pia Young Africans ina